Neno la shukrani natoka kwa mkurugenzi Sullivan Provost School. Karibu dokta, nimesikia hapa habari za dokta. Makofi kwa dokta jamani.
Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante. Naomba itifaki izingatiwe. Niende moja kwa moja kwa kutoa neno la shukrani kwa niaba ya Rutu wa Matumaini wote. Yaani hapa ni sisi tumesimama jamani. Msimuone Rachel, tujione wote tuko hapa kwa niaba yenu. Pastor Priska, Mungu akubariki sana. Tumeyaona mengi kuanzia ulivyoanza kuitisha kongamano hili. Mimi sijawahi kukosa. Hili ni la tatu na mimi nahesabu tatu. Na bado tunatarajia mengine. Kubwa zaidi, umetujengea mahali ambapo tutapaita nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Rutu wa Matumaini. Hapa ni wapi? Hapa ni nyumbani. Na ameongeza tena akasema kutakuwa na semina angalau kila baada ya miezi mitatu. Hii ya mwaka huwa tunaisubiri. Yaani ikipita tunaanza kuhesabu hivi zimebaki siku 365 tupate tena kongamano. Lakini Mungu amezungumza na wewe mbeba maono wetu kwamba kutakuwa na semina za miezi mitatu mitatu. Wakina mama, huu pia ni mtoko. Si mmetoka sehemu mbalimbali? Ehe, kwa hiyo tuwe na bahati nzuri ametuweka kwenye kundi moja la WhatsApp. Huwa anatoa taarifa huko na viongozi wetu wana makundi yao pia wanatoa taarifa huko. Kwa hiyo ambaye anajua kuna mjane hayuko kwenye makundi haya, tafadhali msiwe wachoyo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua alivyosema anaitisha kongamano, nikamuuliza safari hii tunalipia au ni kama mwaka juzi na mwaka jana? Akasema ni kama mwaka juzi na mwaka jana. Nikasema Mungu amtunze na wale wote wanaomlea. Baba Askofu, Mungu akubariki sana. Yaani tunajua yuko mikono salama. Mama Askofu, najua pasta wetu yuko mikono salama. Na ujumbe wa mwaka huu amesema sitakufa bali nitaishi ili tuweze kuyasimulia yale mazuri ambayo tumeyapitia. Mazuri ni pamoja na hizi kongamano jamani. Kongamano la kwanza kabisa mimi nilikuwa tu Rachel Mwalukasa, sasa hivi Dr. Rachel Mwalukasa. Unafikiri haya makongamano hayajasaidia sana? Yameniinua sana, kwa sababu unavyoambiwa uombe ni kama wanakuwekea mafuta kwamba unakumbushwa. Hapa tumeomba toba, Mungu anafuta, anakuanzishia ukurasa mpya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi itoshe tu kusema umejua kutushangaza. Yaani umejua kutushangaza kwa eneo hili ulilolipata, baraka zetu zikatoke hapa katika hii ardhi. Amen. Nafikiri utaturuhusu hata siku nyingine tu nikikwambia pasta, mimi najisikia tu kwenda pale na nikaombe. Asante. Kwa sababu tayari ardhi yetu hii, mimi naita yetu Rutu wa Matumaini. Amen. Tayari imeshapata kibali kwa Mungu. Amen. Na mgeni rasmi, kuna vitu umevitamka hapa, sisi tumeandika. Amen. Kwamba utakuwa sambamba na sisi. Usituache baba. Yaani usituache. Ututie moyo kila wakati, ututie moyo tuwe wachapakazi, tusiwe ombaomba. Amesema ujane sio koti. Sio koti kwamba unalivaa kila mahali kabla hujaanza. Si wanasema mimi naitwa Miss au Mrs au ni, hakuna sehemu wameandika uanze mimi naitwa mjane Rachel kuna mahali? Hamna. Kwa hiyo ule sio utambulisho. Bwana Yesu asifiwe. Wakutambue baadaye umeshafanya mambo yako ya nguvu, alafu anasema hivi, mnajua ni mjane? Yaani pale mwishoni wameona yale matunda ndio wanasema alafu mnajua ni mjane. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi na wenzangu hapa tunatindikiwa maneno mazuri ya kusema, na tunachofanya tu ni kuomba kwa Mungu yote unayotuandalia basi tuyabebe kwa heshima yote na tusiyabeze. Amen. Tuyabebe kwa heshima yote na tusiyabeze. Maana wakina mama tumeumbiwa maneno. Lakini Mungu anasema uwe na neno moja tu la shukrani. Amen. Tunakushukuru mama. Asante, Mungu akubariki sana. Asante.
Makofi kwa dokta. Tunatanguliza dokta, lazima tuipe heshima yake. Amesema hakuna utangulizi wa mimi ni mjane. Si ndio? Basi hata kwa watatoka madaktari wengi sana. Mungu atusaidie. Mama kacheka. Kwa Mungu hakuna linaloshindikana. Amina.